Shema Yisrael, Yehova Tsidkenu, Yehova Echad. Baruch Shem Kevod, Malkuto Leolam Vaed, Vashem Yashua Hamashiach, Isha Shalom. Sikiliza ewe Israeli, Yehova ambaye ndiye Elohimu wako, yeye ni mmoja. Ufalme wake ubarikiwe milele hata na milele. Katika jina la Mwokozi wetu Yashua Mesaya tunaomba tukishukuru. Amen. Napenda kuendeleza funzo kuhusu baraka kutoka kwa wazazi na pia laana kutoka kwa wazazi. Duniani mara nyingi ukiona mtu maisha yake inakwenda vizuri, si mara zote ni elimu au stakabadhi zake za kielimu. Jambo la kwanza la kutazamia na kufahamu mtu huyu amebarikiwa kutokana na nini, huwa mara nyingi utapata ni baraka za kutoka kwa wazazi wake. Wazazi waliomzaa wamembariki, wazee vijijini wamemtangazia neema, wamembariki mtu yule. Watumishi kwenye makanisa pia wamekwisha kumbariki, hawana maneno na yeye, hawana shida na yeye. Na ndiposa nilikuwa nagusa vipengee kadha wa kadha kuhusiana na maeneo ambazo watu wanaweza wakapokea baraka kutoka kwa mzazi aliyekuzaa. Unaweza ukapokea baraka kutoka kwa wazee wa kawaida ambao ni rika za baba yako au rika za nyanya au babu au bibi kipenda. Kutoka kwa watu kama wale kwenye vijiji na mji na mtaa na ujirani, unaweza ukapokea baraka. Na pia ni kutoka kwa watu hawa hawa tu unaweza ukapata laana. Sasa unaweza kuwa una elimu, umesoma, lakini bado unapiga lami. Umefuzu na shahada, umefuzu na shahada, umefuzu kwa cheti ya uzamili, umefuzu na kila aina ya vyeti vinavyohitajika ili upate kazi, uko navyo, lakini kukwama, umekwama. Umejaribu kuandika ombi la kutaka kupewa kazi katika maeneo mbalimbali tofauti za kimataifa na hata za taifa hilo unamoishi, lakini hali imekuwa si hali, bado umekwama. Umejaribu kujikwamua, imekataa. Kwa hiyo mtu ama kuna watu waliishi wakiwa na dhana ya kwamba kama nimesoma basi sina ile limitation, sina ile jambo linaweza kunizuia mimi kufanikiwa kusonga mbele. Na ikapatikana kwamba kuamini kule kulikuwa sio kuamini kwa kweli. Sasa namna unavyowabeba wazazi wako, namna unavyowabeba wazee, namna unavyobeba hata watumishi, ina sehemu kubwa sana ya kuchangia kuendelea kwa maisha yako au kuzorota kwa maisha. Mtu sije akakudanganya ya kwamba kile unahitaji tu humu duniani ni elimu na vyeti na kufahamu Kiingereza au kufahamu Kifaransa au kufahamu Kichinese au kufahamu Kiarabu imetosha. Haya mengine unayapiga teke. La hasha. Kando na kuwa na elimu duniani, kando na kuwa mtafiti au mtaalam katika nyanja fulani, pia inahitajika uwe na nidhamu kwa wazazi wako waliokuzaa. Ndio unakuwa umefungua hewa ya baraka juu ya maisha yako.
Sasa umesoma, una ashta shahada, uko na shahada, uko na uzamili na uko na vyeo vingine ambazo umezisomea na umepokea ile hali ya kufuzu kuwezesha wewe kupewa ile kazi. Jazilia hiyo masomo yako kwa heshima kwa wazazi, hususan nao watu wamesoma wengi, karibu nusu yao wana matatizo, kwa sababu sasa anakuwa na ile jicho la kumdharau mzazi, ana ile amejawa na elimu, kiburi ya masomo, kiburi ya kufuzu, kiburi ya sifa ya dunia hii ya vitabu vitakavyopita, ambavyo leo vimo, kesho vimefanyiwa utafiti, vimebadilishwa, hata elimu yako tena imesukumwa pembeni, kuna elimu mpya imetokea. Lakini kwa sababu ulishafuzwa nyakati zile zako, zama zako, utaheshimiwa tu, utatambulika. Lakini elimu watu wanazidiana karne baada ya karne. Waliokuwa magwiji na mabingwa wa elimu miaka 500, leo hii wakifufuliwa watakuwa ni magumbaru, watakuwa ni mazuazua, watakuwa hawana sehemu kabisa katika ulimwengu wa utafiti na elimu na masomo. Watajikuta wanachukua viti vya nyuma, maana magwiji wamechipuka, mabingwa wa elimu wamechipuka katika kizazi chetu na wanazidi kuchipuka. Kwa hiyo waliokuwa mabingwa miaka 400, waliokuwa mabingwa miaka 500, waliokuwa mabingwa miaka 200, waliokuwa mabingwa hata karne hii ya 20, kuanzia mwaka ulipoanza wa 1900, wakifufuliwa leo hii watashangaa, watajikuta wao hawamo katika ulingo na nyanja za utafiti na ilmu za juu, watajipata hawapo. Kwa hiyo ilmu sio kibali cha kukufanya umdhalilishe mzazi aliyekuzaa. Ilmu sio kibali. Ilmu ni funguo katika sehemu ya maisha kwa viwango fulani, lakini mzazi, kumtii mzazi, kumheshimu mzazi kwa dhati, kwa moyo mkunjufu, kwa kujitolelea na kusimama thabiti ni funguo zaidi ya ufunguo katika dunia hii. Wao tu kukubariki, wao tu kutangazia baraka katika maisha yako kutaleta tofauti mkubwa sana maishani. Lakini ukisha teuliwa kama mkurugenzi, ukishateuliwa kama msimamizi ama nyapara katika sehemu fulani ya kiserikali au mashirika sio ya kiserikali, sasa unaanza kufura, unakuwa kama ile kupe. Wewe umevimba, una kiburi ya elimu, umedharau kila kitu. Wazee kwako si lolote wala chochote. Mashauri yao umekanyaga chini ya kwato za nyaya zako. Yani huwatambui kamwe, huwafahamu hao ni kina nani. Wakienda kuzungumza mwazima kwa Kiingereza, wakijaribu kutoa wosia umewafyata kwa Kiingereza na misamiati za Kiingereza. Na niseme kwamba katika mwenendo kama ule, katika pita pita kama zile, ndio unakuta watu walisoma alafu maisha yao imekwama. Watu walifuzwa na elimu ya kutosha, lakini maisha yao imekwama. Milango haifunguki, milango imezibwa. Kisa na maana, dharau, ujeuri, utundu, usumbufu na hali ya uasi dhidi ya wazazi na dhidi ya wazee waliokuzaa. Tangu ulipotoka chuo kikuu umewasahau wazazi nyumbani wananyeshewa. Lakini leo uko Dubai, kesho uko China, kesho uko Marekani, kesho uko Britain, kesho uko New Zealand, kesho uko Hong Kong, kesho kutwa uko South Africa, mtondo uko Uhispania, mtondogoo uko maeneo ya Uholanzi. Wewe unatembea dunia nzima, Kazi yako inakuruhusu upae kiwanja cha ndege baada ya kiwanja cha ndege, lakini wazazi mwasahau kabisa waliokusomesha, waliouza mifugo, waliuza ng'ombe yao, wakauza na mbuzi na kondoo, wakauza sehemu ya kipande ya shamba wakusomesha, kupatia elimu. Leo hii umekuwa mkurugenzi kwenye mabenki ya dunia, kwenye Umoja wa Mataifa, umewasahau wazazi. Sasa nikwambie hivi, unaweza nawiri kwa muda, kwa majira fulani, lakini kilio chao kikisukumwa na izidi na ikuguze, utapukutika, hutafahamu, hata hutakumbuka, hutajua umetokaje kule juu mahali ulikopanda. Mzazi, wazazi, wazee ni watu wa kuheshimiwa duniani, haina majadiliano. Na niko wazi, sijasema kwa kila jambo. Kuna wakati mwingine wanaweza kutaka ushiriki, uingie ushirikina, hiyo una haki ya kukataa. Wanaweza kulazimisha kwa mila, desturi, tamaduni zisizo na mwelekeo, una ruksa ya kukataa. Hiyo watumishi watakuwa na wewe, neno Biblia itakuwa na wewe, mbingu itakuwa na wewe. Lakini kuna ile ujeuri, kuna ile ubaya, kuna ile ubatil, kuna ile kibri, kuna ile fitna, kuna ile jazba, kuna zile hulka ambazo ukiletea mzazi hutakuwa na budi kuumia. Utaumia pakubwa sana, utaumia na utafinyika duniani pakubwa kwa muda mrefu ujao. Mzazi ametumia rasilimali zake, ndiyo ni jukumu lake kukuelimisha, hiyo tunakubali. Yeye ndiye alikuzaa, ni jukumu lake kukusimamia mambo mengi, tunakubali. Lakini kuna ile kukumbuka, kumbuka tio wema, na urudishe pia mkono kiasi, kunagusa kidogo kidogo hapa na pale. Unawatembelea, unawauliza mmekwama wapi, kuna shida gani, kuna tatizo lipi hapa, mngependa nichangie sehemu gani? Mzazi anatembea na wewe akitamba kwenye soko, anapita pita kwenye vijiji pale, ana fahari, ana furaha, alizaa mwana. Lakini wewe tangu ulipofuzu na wazazi wakakuja kwa hiyo kufuzu kwako, ulipotea 10 years, 15, hujawahi onekana tu usikiki. Simu ukipiga ni wakati watu wamekufa, unataka kujua walikufa aje. Kazi yako ni kutuma mama na baba kwa mazishi, wakuwakilishe kwa mazishi. Hiyo tu ndio wakati unatuma pesa ili jina yako iwe maintained kwenye kijiji. Lakini jambo la kugusa mzazi moja kwa moja la kumbarikia hamna, hamna. Wananyeshewa, nyumba dari inavuja mvua ikinyesha. Wamejibana kwenye kona moja ya chumba cha kulala ili waepuke hiyo maji ya mvua inayovuja na kuingia ndani. Shamba iko katika hali ya ukiwa kwa sababu mwana waliyemzaa alifuzwa, akasoma, akawasahau, akawatupa kwenye vijiji. Yeye anapuyanga tu, wewe unapuyanga tu. Kiamka hii mwezi unapuyanga huku, kiamka hii mwezi unapuyanga kule kwingine, kiamka mwezi ujao unapuyanga hii upande mwingine. Sasa utapuyanga mpaka lini? Na hiyo kupuyanga yako utafika nayo wapi? Waliopuyanga tumewaona mwisho wao. Walipuyanga na hawakuweza, waliambulia patupu. Na mwishowe hao hao wazazi aliopuuza, hao hao wazazi aliotupilia mbali, hao hao wazazi aliogeuzia mgongo, walirudi tena kuwashika na kuwainua. Wakati marafiki wametoweka, wakati washikaji walikuwa sasa waonekani popote, hao hao wazazi aliodharau na kusahau ndio walirudi tena kuwakwamua. Kwa hivyo kuna namna nyingi za kupokea baraka na kuna namna nyingi za kupokea laana. Kunaweza kuwa na wazazi wako rika ya baba zako, mama zako, nyanya zako, babu zako. Waheshimu, wape heshima yao. Huwezi anza kugombana na wao na ujasiri kwa sababu huyu sio umenizaa. Watu wanatupa mkono hivyo.
Utaniambia nini hoja nizaa? Usituletee hata unasukuma baba ya mtu, unasukuma mama ya mtu kwa ulimwengu wa pita pita za hapa na pale, hususan wakati wa siasa. Unaona tu watoto wadogo wanakosea baba ya mtu heshima kwa sababu anataka kutoa point fulani ya kisiasa. Sasa anasukuma baba ya mtu hata anaanguka. Mzee anaamka, anajifukuta vumbi, anajiuliza kwani niko kwa dunia gani watoto wanapigaga wazee? Sisi hatukupiga wazee wetu. Kisha hiyo tabia unazidi nayo kwa baraza la chief ama mikutano ya mtaa, unataka mpaka kupiga baba za watu kwa sababu unajulikana wewe ni ule jeuri, wewe ni kamaliza. Utakuwa kamaliza, huwezi kuwa kamaliza milele, huwezi. Waliokuwa makamaliza wako kaburini leo hii, wametulia, wamenyamazishwa na kaburi. Kwa hiyo huo ukamaliza wako hautaenda nao muda mrefu. Wazee wakikutupia tupia mate, wazee wakikutupia tupia tu maneno, namna umekuwa ukiwavuruga kwenye vijiji na mtaa na mjini. Wazee hawapumui, hawawezi zungumza kwa simu. Wewe kamaliza umechukua, na wanalia, wanashangaa ni nini inaendelea. Muda wa kutekeleza majukumu ipasayo kusababisha hewa yako kuwa ni hewa safi ni sasa. Punguza ukamaliza, weka ukamaliza chini kidogo. Umeicheza sana na umeicheza kiwango ya kupindukia, umezidi, umepindukia sasa. Unaweza ona kama wamechoka choka na mikongojo yao, wanakuangalia tu, wanakutazamia hivyo, wanasema huyu mwana wa fulani, huyu mwana wa fulani, dunia kabisa ni iko kwa mikono yake. Yaani unasikia wazee wanatoa maneno mazito sana juu ya maisha yako, na wewe unamzaa mzaa, unadharau. Kwa sababu wewe unajua kuvuta longi kwa chini, namna mnavyovaa nyinyi vijana, umeinua chuma, umefanya practice za karate hapa na pale, black belt nini na nini. Sasa wewe unaona unaweza piga dunia mzima, uwezi. Uwezi. Utakomesha, hujakutana wenyewe watakomesha. Kwa hiyo ndugu yangu, mpendwa wangu, sehemu ya mwisho ambayo ni ya pili, ya kwanza ni mzazi amekuzaa, ya pili ni wazazi ambao ni rika za wazazi wako ama nyanya babu, rika za nyanya babu wako. Sehemu ya mwisho ni watumishi. Sehemu ya tatu, mababa wa imani, wameandikwa katika Efeso 6 mstari wa 10 kuendelea. Neno nasema mheshimu wazazi wenu katika Bwana. Kwa hivyo kuna wazazi wa kuzaa mtu kimwili na kuna wazazi wanaozaa watu kiroho kupitia neno. Wao pia ni wa kupewa heshima yao. Wao ni wa kupewa ile nafasi ya kutekeleza mambo na majukumu ya kuwafanya wawe katika mwelekeo ulio wa dhati, wa kuimarishe, wa kuweka katika msimamo na msingi wa kufanikiwa maishani. Na sasa umekuta katika hii kizazi yetu watumishi, wazazi hao wa kiroho, ndio kuna wale maninja ninja wana ukora ukora. Hiyo tunakubali kwamba hapa kanisani kuna watumishi na wao pia tumeharibu, hiyo tunakubali. Lakini neno inasema msiwaguze watumishi wala kuwafanyia madhara. Zaburi 105 aya mstari wake na 15. Hapa inasema katika Kumbukumbu la Taurati 27:16 inasema hivi, Baruk ata vaeloheinu melech haolam. Kumbukumbu la Taurati 27 mkarara wake utakuwa ni ule wa 16. Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na Israeli wote waseme amein. Na alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake, na Israeli wote waseme amein. Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na Israeli wote waseme amein.
Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na Israeli wote waseme amen. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa ameufunua mavazi ya uchi ya baba yake. Na Israeli wote waseme amen. Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amen. Na alaaniwe alalaye na dada yake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na Israeli wote waseme amen. Na alaaniwe alalaye na mama wa mke wake, na Israeli wote waseme amen. Hizi ni sehemu ambazo unaweza kukota laana. Yaani unalala na mke wa na mama ya mke wako, mkwe wako, mkwe, yani umefika hizo viwango. Na hii kizazi, hata hii Marekani kuna kesi kama hizo mingi nyingi sana. You are in a relationship with your mother-in-law. It's an abomination. It's a disgusting abomination. It's utter confusion. Yaani unachukua mke, mama ya mke wako, mna uhusiano na yeye na tena bado kuna binti yake. Laana kwa uzito wa namna gani? Na kuna watu wamefanya hivyo na wanafanya hivyo na wastuki. Zile namna wamemalizia ndio imekuwa huzuni. Wamemalizia vibaya mno, wamemalizia vibaya mno, vibaya mno. Na wale wanaingilia hizo uhusiano leo hii ni kama hawajajifunza, ni kama hakuna kitu waliona. Kwa hivyo daraja hiyo ya nne ambayo ndio itakuwa ni daraja ya mwisho kwa haitakuwa ya mwisho, maana kuna daraja nyingi watu wameokota nazo laana. Lakini wiki ijayo tutaguzia hiyo daraja ya nne ya namna ya kukusanya laana bila kufahamu kwamba hiyo ni sehemu ya laana. Unajua kuna watu pia wanafanya vitu na hawajajua hizo ni sehemu za laana. Kwa hiyo tutoke katika maeneo hizo za kuzozana na kulumbana na baba zetu wa kiroho. Wanatufundisha namna ya kwenda. Na kama jambo alikupendezi, acha mwachie neema yake. Elohim wa Israel wa mbingu na nchi ako na njia ya kukabiliana na watumishi wake wakikosea. Ako na hizo njia, ako na hizo mechanism, wanasema kwa Kiingereza. Wewe usigeuke kuwa ndiyo mwenye kutoa hizo punishment, usigeuke kuwa mtu huyo, kwamba kila kikao utakapoketi ni kusiaga majina ya watumishi wa Mungu, watumishi wa Elohim. Kazi yako ni kuwalima na kuwapiga na kuwagonga kwa mdomo wako usiku, mchana, asubuhi, kila sehemu wewe ulipo ni kupinga na kupiga. Zaburi 99 inasema Musa na Haruni walikuwa ni makuhani wa Yehova Elohim. Samuel alikuwa pia miongoni mwao, na walipokosa Yehova Elohim aliwarudi, yani aliwachapa, hakuwasaza, hakuwapendelea. Zaburi ndio inasema hivyo 99 kwamba Musa na Haruni walikuwa ni makuhani wa Yehova na Samuel alikuwa miongoni mwao, na walipokosea Yehova aliwarudi, aliwarekebisha. Na nikataja kwamba tunakubali kuna wakora wengi wameingia hizi zama, wamechipuka hizi zama. Wengine wameingia kwa nguvu za uganga, wanaenda kununua uganga, nguvu za uchawi. Wengine ni kuibia watu makanisani, ni kuna kuchora michoro za kunyang'anya washirika vitu. Wengine wamefanya mambo mengi tu za ajabu ajabu, na wameharibu ile heshima ya utumishi. Lakini kwa kusema vile, si kibali wewe sasa uanze kupiga kila mtumishi, maana utaangukia the wrong person. Ni sawa na mtu anayepora watu barabarani, ajui wakati gani ataangukia polisi na amebeba bunduki. Ananyang'anya raia kwa sababu anaona amevaa raia. Hujui ni polisi yupi amevaa raia na amebeba bastola. Wezi wengi wamekufa kwa njia kama zile.
Wanaibia watu magari na hawajui saa ngapi wataangukia gari ya flying squad ama gari ya CID ama gari imebeba maofisa, lakini gari ile ina namba plate za raia. Sasa wanatembea kiraia, lakini wao wafahamu. Sasa unapopiga kila mhubiri utaangukia yule mbaya, na neema iliyo juu yake itakufinya ile hujaiona, itakuumiza kwa kiwango kubwa, itakudhalilisha, itanyonya uwezo wa baraka zako kwa namna kubwa ile utajua nini imefanyika. Sasa hawa watu wamebeba vitu maishani mwao. Mzazi amebeba kitu ndani yake, babu amebeba kitu, nyanya amebeba kitu maishani mwake, wazee kwa mtaa na vijiji wamebeba vitu ndani mwao, watumishi wamebeba vitu ambazo huna habari nazo. Sasa kuwarukiarukia ovyo hivyo kumewaumiza watu wengi, kumewaumiza watu wengi. Tuyaangalie na tuzingatie mipaka zetu. Zingatia mipaka yako. Kama jambo halikuhusu, ondokana nalo. Linda mipaka yako kwa manufaa ya wema wako katika nchi ya walio hai. Lakini ukitaka kupigania kila kitu na kuvuruga kila kitu na kukosesha watu amani na wewe ndio wewe, basi itakuwa tu ni la haula, tutasema itakuwa ni la haula kwa kweli kwa maisha yako, kwa sababu utaguza pabaya na hautakuwa na reverse gear, hautakuwa na gear ya reverse ya kurudi nyuma, hautakuwa nayo, na itagharimu nguvu ya ziada baada ya muda fulani kukukwamua kwa hivyo vinaso. Itachukua nguvu ya ziada. Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam Shem kevod malkuto leolam vaed Vayashem Yashua Arya Yehuda Isha Shalom. Ubarikiwe mfalme mwema Yehova wa majeshi, wema na fadhili zako ni za milele. Uzuri wako kwa wateule na watakatifu haubadiliki. Tendo lako lililo jema limetakasa na kusafisha maisha yetu. Hakikisho la tumaini la uzima umetustiri nalo, kwa sababu wewe ni yule jana, leo, hata na milele. Umekwamua maisha yetu kutoka kwa vinaso na mitego ya adui muovu Iblisi. Umetuweka huru tufurahie wema na fadhili zako katika nchi walio hai. Baba, tunafurahia amani ambayo umeturuzukia na kututunukia. Baba, tunachangamka kwa wema na fadhili zako. Baba, tunasema hapana mwingine aliye kama wewe. Washindanie waja wako, watetee waja wako, wapiganie waja wako, na wafumbue macho ya kiroho. Sehemu yote wamekwama, uwakwamue kwa utukufu wa jina lako. Pingu za nyororo na kamba za adui zilizowafunga kutokana na matendo moja dhidi ya wazazi au wazee au watumishi wako, laana ya namna yoyote wayo ile iliyotokana na matendo ya ubatili kule nyuma, ambaye mwatesa watu wako hawapati upenyo maishani. Mfalme mwema, mimina neema, gusa maisha na nafsi yao, wafungue, waweke huru, na jina lako lipate sifa zote na heshima, na utukufu wako ukurudie wewe milele, na ushindi wa mwanao uwe pamoja na wao, na hakikisho la tumaini la uzima liwe pamoja na wao. Upendo na ushindi wako Baba ufunike maisha yao, watakase na wasafishe, na uondolee mitego ya kila namna iliyowafunga na kuwaweka katika sehemu ya kufinyika na hawana hali ya kupumua ili yenye baraka wala ushindi. Waweke huru Baba, na sifa zote zikurudie.
Weke ruru mfalme, na heshima zote ziwe ni zako milele. Haberaka Yehova vaish meraka. Yehova akubariki na kukulinda. Yair Yehova penabileka vei huneka. Yehova ainue uso wake na kukupatia neema yake. Isa Yehova penabileka vayashem Yehova Eloheika isha shalom. Yehova achukue fahari na uso wake kukuangazia na kukupa amani yake ya shalom, ambayo ni amani timilifu ya kweli juu ya maisha yako. Kama kuhani wake kwa kizazi changu, naliweka jina lake la milele, jina lake la kweli, jina lake la baraka juu ya Baba nasema ni asante. Baba nasema ni asante. Baba nasema ni asante. Kwa jina la Mwokozi wetu Yeshua Mesaya naomba nikishukuru. Amen fe amen. Basi na kutolea wito uweze kusubscribe kwa YouTube channel yangu Dr. Gerishon Odare. Ni bure ukienda kwa YouTube channel hiyo yetu yangu ni bure, kusubscribe ni bure na kulike pia ni bure, hakuna kitu utalipishwa. So ita marafiki ili ujumbe zile zimeweza kuhubiriwa zipate kwenda na kufikia wengi katika viwango mbalimbali. Utakavyo like, utakavyo subscribe ndivyo utakavyoniwezesha hiyo YouTube channel kufikisha ujumbe katika maeneo mengine ya ulimwengu. Kwa hivyo encourage, wakaribishe wengi waweze kusubscribe, nitashukuru. Tukiongezeka kiidadi katika hiyo tovuti yetu ya YouTube, ukisubscribe na ukilike inaongeza ile nafasi ya mafundisho kupanuka na kwenda katika mataifa mengine zaidi. Baba mfalme mwema, Elohim wa Israel, aweze kukubariki na kutendea mema. Asante kwa kuchukua nafasi yako kujiunga pamoja nami, na ni maombi yangu siku yako iwe njema na hali zako ziweze kupata afueni. Kuwe na mabadiliko na uwe na mwanzo mpya maishani. Kama kuna mambo yalienda msege mnege, baraka za mfalme wetu mwema ziweze kukurekebishia na kufanyia ukarabati katika hali hizo zote, na upate ushindi maishani. Kwa jina la Yeshua Mesaya naomba nikishukuru, amen.